Bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo tumepata bahati ya kukutana na midfielder Kisheti mzee ambaye anajipigia mipasi yake MNDEME katika tamthilia moja kubwa na pendwa ya Dunia. Tuko naye hapa leo na tunapiga naye story kuweza kumjua zaidi kiundani MNDEME ni nani, maisha yake halisi na vitu kama hivyo. Bana, mambo vipi mzee wangu?
Ah, mambo poa tu.
Mambo yanasonga kama kawaida, midfielder Kisheti
Tunamshukuru Mungu kiukweli. Kama kawaida, mzee wa bakora mwenyewe, mzee wa mipasi yangu.
bana, hiyo content watu wameipenda sana, watu wakawa yani pale ukawa umejizorea kijiji cha watu, hasa vijana, watu ndo maisha yao halisia vijana.
Unajua bana, mimi nilichokiona vijana wengi yani, unajua wamechangamka, hawajapooza. Umeona bana. Kwa hiyo kuna vitu ukivitumia lazima watu utawachukua. Mojawapo kama hivyo wanavyokuambia, kwanza ile midfielder, unajua kwenye mpira hamna mtu muhimu kama midfield. Japo kweli kuna nafasi ya kipa, sijui striker afunge magoli, lakini kama hamna mchezeshaji, naweza nikasema hiyo timu haiwezi kuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nilivyoichagua ile nafasi ya midfielder, ndio maana vijana wengi yani nimetokea yani kuwachukua na wananikubali kiukweli.
Wewe ukaamua kujiita midfielder Kisheti. Kabla hatujafika huko, kwanza yako mengi ya kuzungumza hapo, kwanza katika huo ukisheti na kujipigia mipasi yako. Watu wanakujua kwa MNDEME tu, MNDEME, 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 hasa kupitia tamthilia ya Dunia. Majina yako halisi unaitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Kasim Kondo Saif. Ya, hayo ndo majina yangu na majina nimearithi, majina yote nimearithi kutoka kwa mjomba wa mama yangu. Umeona, mifa zangu anaitwa Haji Omari MNDEME. Lakini hilo Kondo Seif hilo ni jina la mjombake na mama yangu. Yani mjomba, yani tuseme mama yangu aliachukua majina yote ya mjombake yote akanipa mimi. Umeona, kwa mapenzi yake na huyo mjomba wake. Ya, lakini
Ni mwenyeji wa wapi labda na familia na kila kitu?
ami Mpare mtu wa Moshi.
Mbona Wapare na mambo ya kupiga piga mipasi na nini sio vitu vyao.
Ni kweli mimi yani toka nimezaliwa nimekulia umamani. Umeona, kwa sababu upande wa baba ndivyo kama ninavyokuambia ni huko Moshi huko. Kwa hiyo mimi mama yangu Mzalamu yani. Kwa hiyo kuhusu maneno usishangae.
Watoto wa town, watoto wasema MNDEME wewe mtoto wa town bwana wewe, boni ya.
Ni kweli bwana, mimi mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimesomea Dar es Salaam. Umeona, mpaka na kazi zetu kama unavyoona hivi Dar es Salaam kama kawaida. Yeah.
Mara ya kwanza unajigundua una kipaji ilikuwa ni lini na kitu gani kilikufanya ukaona mimi naweza kuigiza, au watu ndo walikuambia wewe una kitu?
Yaani mimi kiukweli maigizo nilianzia shule ya msingi. Unajua siku zote ukubwa yani hauwezi kuutafuta, ukubwa unakuja tu. Kwa hiyo unaweza kukuta watu walivyokuwa wakiandaaga matamasha hayo, umeona, na vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na sanaa, mara nyingi nilikuwa najikuta ninaaminiwa. Umeona, naitwa naambiwa bwana Kassim Kondo utafanya 1 2 3. Umeona bwana, basi kweli unajikuta kweli tunatengeneza kile kitu kinakuwa. Ikaja kutoka kwenye kuanza kuviandika na kuvitunga, nikawa nacheza nacheza, watu wanapenda. Nilipofika baada hapo, nilipomaliza msingi, nilipoenda tena elimu inayofuatia ikawa hivyo hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo tukaenda, nikawa naaminiwa naaminiwa mpaka kuna kipindi nikaja nikakutana na mwamba mmoja hivi anaitwa Ramadhani Maneno au Penda Penda. Mwamba yuko vizuri, umeona, huyu ndo naweza nikasema ni mwalimu wangu wa kwanza, kwa sababu yeye alianza kunipa misingi. Umeona, sanaa iko hivi, fanya hivi, usidharau hiki, usiwadharau hawa. Umeona bwana. Basi akanipa misingi mingi, na kwa sababu naye alikuwa ni msanii ambaye tayari ameshaenda na alikuwa anajulikana, ikawa inanisaidia hata mimi yani. Basi tukaendaenda, baada ya kumalizana na huyo bwana, unajua maisha wewe, katika kuhangaika huku na huku, tukaanza mazingira ya vikundi vya unajua mazingira ya sanaa za vikundi zile. Nikaja nikakutana na mwamba wa pili ambaye huyo jamaa anaitwa Suleiman Nasor au kwa jina la kazi anaitwa Kasala. Ameshawahi kufundisha wasanii wengi, nikimtaja kwa jina hilo wasanii wengi kama kina Mboto wanamjua vizuri na wanajua uwezo wake. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nilichukua kwake. Umeona bwana, misingi mingi ambayo leo naiona naitumia, ujanja, utundu nini, nilikuwa nachukua kwake.
Mara ya kwanza kabisa sasa unakaribishwa kwenda Kuperform ama kufanya tamthilia ya Dunia, ulivyopewa tu jina la Dunia, ulihisi tamthilia itakuwa na ukubwa kiasi gani, ama ulihisi mapokezi yatakuwa kama ilivyokuwa sasa hivi, kwa sababu asilimia ya watu wengi wamekuwa wakifuatilia hiyo tamthilia ya Dunia?
Mimi kwanza katika maisha yangu huwaga sidharau kitu wala simdharau mtu katika maisha yangu, hata wewe mwenyewe utakiri hilo, umeona. Lakini pia wakati nataka kufanya Dunia, tuseme mimi kwenye Dunia ni familia, na hiyo sio tamthilia ya kwanza kufanya. Tushai kufanya tamthilia nyingine nyuma huko kama Lambalamba, Kibenteni pia nishai kushiriki, ila kwenye Dunia wakati nakuja kuingia, umeona, yani ni kiukweli nilichelewa kuingia kwenye hiyo tamthilia, lakini pia hata wakati naingia nilikuwa na enjoy kwanza mimi mwenyewe kwenye moyo wangu kwamba naenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu tofauti na pia na hizo kazi ambazo nilikuwa nimeshazifanya mwanzoni kama unavyosema, umeona. Lakini kwenye Dunia ilikuwa ni kitu tofauti, wasanii pia walikuwa wameongezeka, umeona, watu ambao wenye ubobevu yani wa sanaa, mfano kama kina Manyanya, umeona, kina Vai, umeona, ni wasanii wazuri, kina Mati, kina Mudi Muzungu, watu ambao wanatia njaa, yani sisi kauli zetu za sanaa tunasema watu wanatia njaa, umeona. Kwa hiyo kiukweli hata mimi nilienjoy sana, nilifurahi sana, umeona, japo haikuwa sikuwa mgeni yani kwenye hiyo kazi.
Kwa jinsi ambavyo unaiona tamthilia ya Dunia, na sasa hivi pamekuwa na competition kubwa sana ya tamthilia nyingi nyingi, na kwa kasi ambayo mnaenda nayo, zipo komenti za watu ambao wanasema kwamba watu wakitoka kitu kizuri kama hivyo inakuwa ni ngumu sana kurudi, wanapotea. Yani wakishatoa kitu kizuri kama hivyo kwa watu waoni tena na vitu kama hivyo, kwa sababu wanashindwa ku create idea nyingine kubwa zaidi.
Yaani kwanza mimi kwenye upande wa Dunia, mimi naweza nikawaambia wasifikirie hivyo kutokana na akili za huyo mwamba ambaye anaiongoza Dunia. Kwanza ni mtu tofauti sana, afu Mwenyezi Mungu amemjalia sana uwezo wa kufikiria. Umeona? Kwa hiyo kama wanafikiria kwamba eti katengeneza Dunia, basi kesho kutwa au kesho imeisha Dunia kwamba atakuwa hana cha kufanya, hilo wasahau kwanza. Umeona? Alafu pia naomba pia nimzungumzie huyo mwamba japo kidogo. Unajua mwenye dunia ni sisi, lakini mwenye dunia ni Baba Asma. Umeona? Huyu mwamba Mwenyezi Mungu amemjalia sana kiukweli, yani ni mwamba fulani hivi ambaye kwamba napendaga sana kumzungumzia. Kwanza haringi, umeona, yuko makini, umeona, hana roho mbaya, ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu yoyote na ni mtu pia ambaye anaweza kumsikiliza mtu yoyote. Umeona? Kwa hiyo hata yeye pia anasikiliza watu, umeona. Kwa hiyo ingekuwa labda ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chake yeye mwenyewe tu kwamba nikishaamua ndo nafanya hivi ndo nafanya, hiyo ingekuwa labda unaweza ukasema kuna siku inawezekana kweli ikatokea, lakini mtu ambaye anasikiliza ushauri wa watu na anakaa na watu chini, tunafanyaje, tunafanya hivi, tunaenda hivi, basi jambo linakuwa zuri, kwa sababu anasema ushauri wa wengi hauwezi kuharibu jambo bwana.
Mimi nataka kufahamu mara ya kwanza unapewa ile scene ya kuigiza vile ambavyo kama ni mzee wa mipasi na nini na nini na nini. Kuna namna yoyote ambayo ilikusurprise kwamba ai, si ni kweli nitatoboa, ama ni moja kati ya vitu vyako na wewe ni sehemu ya maisha yako?
Unajua, kwanza nikwambie kitu kimoja, kama ninavyokuambia nimeshawahi kufanya na baadhi ya wasanii wa kwenye Dunia, lakini Irene ilikuwa ni msanii ambaye ndo naenda kucheza naye mara ya kwanza, na wakati nilipokuwa namuona mwanzoni ilikuwa ni mtu ambaye naiona performance yake ipo juu sana, kama unavyomuona sasa hivi jinsi anavyoperform. Umeona? Kwa hiyo kibinafsi yangu nilikuwa natamani nifanye kitu kikubwa kuliko hata anavyofanya yule. Umeona? Na baada ya tu kuambiwa kwamba unaenda kucheza na Irene utakuwa wewe ndo mume wa Irene, na kama unavyojua ndoa yenu tayari imeshabarikiwa, kuambiwa kwamba ndoa msokoto. Kwa hiyo inatakiwa ionekane kweli ni ndoa msokoto. Kwa hiyo kiukweli kwanza ilikuwa inanichanganya kwenye kichwa, nafikiria sana kwamba naenda kufanya nini. Umeona eh? Basi afu isitoshe sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nimetoka kwenye matatizo makubwa, nilitoka kwenye msiba. Umeona? Kwa hiyo hata kichwa changu kilikuwa bado hakijakaa sawa. Sini ya kwanza kabisa kucheza kwenye Dunia ilinisumbua. Ilinisumbua sana kwa sababu kama hivyo ninavyokuambia, unajua ukiwa unauguza huna muda wa kufanya mazoezi, ukutani na wasanii wenzio, yani kiufupi hufanyi sanaa. Kwa hiyo umekaa muda mrefu afu unakuja unakutana na kitu kikubwa kama hicho, kidogo ilikuwa inanichanganya, ninashindwa hata kujua nipite wapi, niingie wapi, nitoke wapi. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Akafanya na kikawa kitu kizuri, na mwisho wa siku kiongozi alichoniambia, mimi najua uwezo wako mkubwa na hapo bado nataka tukikutana tena, yani unishangaze zaidi ya hivyo. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo ikawa kila nikikutana naye yani ni amani tu, na yeye mwenyewe anaridhika na kile ambacho nilichokuwa nakifanya. Yeah.
Kuna wakati ulikuwa unasema kuna kipande ulikuwa unasema kwamba wewe ni mtetezi
Wa haki za wanawake.
haki za wanawake na unaokoa ndoa zao.
Bwana.
Ile moment wakati unaicheza pale, kuna namna ambavyo watu wakawa wanasema kuna sehemu kama mbona kama anamkopi Kicheche, kuna namna gani hivi na hivi. Hizi comment uliziona ama kuna namna ambavyo Kicheche anakuinspire kwa namna yoyote?
Kwanza kama anavyokuambia Kicheche, hata ukiangalia yani sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa. Mimi namheshimu familia, si umenielewa vizuri? Alafu isitoshe ni msanii ambaye tumeishi naye sana, umeona eh? Kwa hiyo hata zile mbwembwe nini, si unajua zile, yani unaweza kukuta hata yeye akatumia cha kwangu au mimi nikatumia cha kwake. Mimi hiyo sioni kama inaweza kuniathiri katika kichwa changu, sijui umenisoma vizuri ehe, umeona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia alikuwa anavyovitumia Kicheche ni vitu ambavyo ndivyo anavyovitumia huyu nakwambia huyu bosi wetu Baba Asma, umeona. Kwa hiyo hata wakati tunaelekezana pale, huwa tunavyoelekezana na kuelekeza kwa staili kama vile ambavyo unaona mimi nacheza, umeona. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye hamjui Baba Asma anaweza akasema hizi ni staili za Mwamba, umeona, lakini kumbe ni tofauti na wao wanavyofikiria. Yeah.
Katika harakati zako za kupiga piga mipasi, tukitoka kwenye dunia kwenye maisha halisi, labda kuna namna kweli wewe ni mtetezi wa haki za wanawake katika maisha ya uhalisia,
Hizo ni mbwembwe tu za uchezaji na script zinavyotaka upite, basi ndo unapita, umeona eh? Kama hivyo unavyosema sijui midfielder sijui nini, hizo ni mbwembwe za mchezaji mwenyewe, lakini kama hivyo sijui mimi mtetezi wa haki za wanawake, hizo zinakuwepo kwenye script. Kwa hiyo unavyopita nazo, afu kutokana na ule ubunifu wako ndo watu unakuja unawachanganya, wanaona umwamba kama ndo vitu vyake kweli hivi, lakini kumbe sometime ni si unajua eh?
yaani uhalisia unauvaa vyema.
Yeah. Ni uhalisia tu unaovaa vyema kama unavyosema. Ni kimfano ukimzungumzia msanii kama Mudi Muzungu labda kwenye dunia, kuna watu wengi wakimwangalia wanaweza wakajua yule ni mlevi mbwa kweli, lakini sio kweli. Ni mtu ambaye amenyooka, umeona, hivyo sio vitu vyake, umeona, au jinsi alivyo anavyocheza labda keti, umeona, ukimwangalia unaweza ukasema da bwana udada kweli, hata maisha ya kawaida huwezi kukaa naye, lakini hayuko hivyo. Msanii mpole, ni mtu ambaye anajielewa, umeona, yeah, hivyo.
Nimepata tetesi kwamba wewe una mke zaidi ya mmoja. Ndio maana hata zile script za kupiga piga mipasi na nini kuna kutetea haki za wanawake kwako haikuwa easy sana, kwa sababu maisha ume experience katika maisha yako ya kawaida. Hivi ni kweli?
Ya, mimi kiukweli kwenye maisha kawaida mimi nina wake watatu na nina watoto 8. Ni kweli kabisa.
Watoto 8,
Watoto 8. Ya, ni kweli.
yaani katika hao wake watatu kila mmoja na wakwake,
Katika hao wake watatu kila mmoja ana watoto wake, ndio.
na unaishi nao vipi? Yaani unawezaje kuwa wanakaa nyumba moja ama ni nyumba tofauti?
Hapana, wanakaa kila mmoja na kwake. Ya. Kwa hiyo mimi ninavyotoka kwenda kujipigia mipasi yangu, nakuwa naenda huku, siku nyingine naenda huku, yani kama kawaida, unajua Simba midfielder.
Zamu imewekwa na inazingatiwa.
Kama kawaida yani, kama kawaida zamu inazingatiwa.
Wanasemaga kuna kuaga kuna changamoto katika aina hizi za ndoa. Kwa upande wako ikoje?
Ya, mimi kiukweli nimeoa wanawake ambao tunafanana. Nikisema tunafanana sio kama labda ukienda utamuona anafanana na sura na mimi, sijamaanisha hivyo. Yaani ninaposema tunafanana ni watu ambao wamekubaliana na hali halisi ya maisha yangu. Umeona ninacho sawa, sina sawa. Umeona ya. Kwa hiyo nimeoa wanawake wa hivyo na wazuri, wanajuana, wanasaidiana hata kwenye baadhi ya mambo yao. Namshukuru Mungu kusema kweli kwa hilo.
Ni watu ambao uliopata kipindi upo kwenye sanaa ama kabla, ama ni waigizaji wenzako pia, hatuwajui kwa sababu
Katika wake ambao nimeoa hakuna hata mke mmoja ambaye nimempata kupitia sanaa, hapana. Watoto tumekutana tu kwenye mazingira ya kimaisha, basi ndo tukaamua kuanzisha hiyo safari.
na wanakubali kabisa kwa namna ambavyo kazi yako ambao wanafanya, kwa sababu kuna watu wengine wana wivu. Ukiona kuna sini fulani zile, labda una mke mwingine unambusu, labda unamkumbatia.
Yaani wake zangu mimi Ni watu ambao kusema kweli wananisapoti sana hata kupitia hiyo sanaa. Mimi unajua mara nyingine huwa na kazi nyingine tofauti na sanaa. Umeona? Kwa hiyo nikiwepo kwenye hizo kazi zangu unaweza kukuta kipande kimetoka afu sijakiona. Kwa hiyo unaweza kukuta mmoja katika wake zangu anakupigia simu, baba mtu, vipi? Umeona? Bwana kipande fulani kimetoka bwana, umeperform vizuri. Mimi nimependa pale umefanya hivi na hivi na hivi. Unajua zile? Yaani kwa maana wanafuatilia na wanajua nini ninachokifanya. Yeah.
Hakuna changamoto za kusema kwamba bwana pale mbona ulizidisha, mbona kama ulimshika sana pale?
Hamna, afu uzuri wenyewe ukiacha kama hiyo kazi ya dunia, unaweza kukuta labda tulishawahi kuruka huko zamani na vikazi vingine vingine, na unaweza kukuta nyingine tulikuwa tunafanyia nyumbani, si unajua eh? Sasa kwa hiyo walikuwa wanaona yale mazingira mnavyoigiza pale, saa nyingine kuna mtu wa boom pale, kuna kameramani, kuna director, kuna wasanii wenzio. Kwa hiyo anayajua yale mazingira jinsi yalivyo, anajua pale hampo wawili tu, umeshaona. Kwa hiyo kama wewe ungekuwa unafikiria ujinga, labda ufikirie baada ya kazi, lakini sio ule muda wa kazi. Kwa hiyo kwenye hilo wanaelewa vizuri sana. Yeah.
Umesema wako watatu na dini yako inakuruhusu kuongeza wakawa wanne. Uko na mpango huo?
Nipo kwenye kuvizia kwa sababu hatujakatazwa kama wanavyosema, ila japo navizia naangalia ambaye anaweza kuendana na mimi. Kuna vigezo vyangu ambavyo nikiviangalia huyu anaweza na nafasi ipo na uwezo upo, basi unaweza kuongeza.
Unaendelea kujipigia mipasi yako?
Ila kama nilivyokuambia navizia. Unajua sisi unajua tunavizia, unajua sisi ma midfielder kuna pasi unaziangalia, umeona?
Unavizia au tafuti?
Ukiona midfielder akapiga goli, sio kama striker, magoli ya midfielder mwenyewe unayajua anakuwa magoli ya maana.
Hebu nielezee kama katika mfumo ambao labda upo katika dimba la kati pale, namna gani una receive, namna gani unaachia, namna gani una
Kwanza mimi napendaga mpira utokee kwa kipa. Afu ukitokea kwa kipa usiende kwa beki wa kati, mashambulizi yaanzie pembeni. Umeona, ikishapigwa pembeni pale, afu yule pembeni anafanya anachekecha kama anamtafuta namba 7, afu ipigwe namba 7, inaletwa kwa namba 6. Afu ikiletwa kwa namba 6, sima midfielder tuna kauli zetu, utakuta kama tunanyosha mikono ile bwana, hiyo hapo hiyo. Basi nikishagewa mali sasa, balaa langu yani nikigeuka sasa ndo goli ili hapa naliangalia. Yani kama napeleka kulia, afu sipeleki na finya, naangalia kushoto, namuuliza vipi nilete, akiniambia nilete, kama naipeleka na finya. Umeona, namuuliza striker vipi uko fresh? Striker akiniambia uko fresh, tunampa pasi. Afu akinipa kama anaenda namwambia irudishe tena, akirudisha afu naichomeka kwa mbele, oya kitakachotokea hapo basi yule striker kama anaenda ananirudishia mwanangu, nikija nikiweka kifuani mwanangu, siulize mara mbili, mimi ni mashine, na kama unavyojua lazima goli liingie.
Noma sana bwana MNDEME. Bwana katika unajua midfielder, mimi masuala ya mpira kidogo na kuna namna naelewa.
Ndio.
Midfielder yeye kazi yake ni kupiga pasi nyingi sana, kusambaza mpira.
Ndio.
Wewe katika maisha halisia ushacheza mpira?
Mimi nishacheza afu midfield yangu mimi nilikuwa nafunga. Yani midfield yangu mimi nilikuwa nafunga. Yani mimi sitegemei kutoa tu pasi wafunge ma striker. Unajua ukikuta striker mbovu unafanyaje? Kwa hiyo midfield yangu mimi nilikuwa midfield ambaye nafunga, nisitegemei striker. Umeona? Si unajua midfield kisheti. Ukisikia midfield kisheti ina maana anajiweza, anajimudu. Mimi mpira pia nimecheza. Hata siku ukifanikiwa kukutana na Sure Boy atakwambia mwanangu kweli ile tumepiga timu moja. Ananijua vizuri yani. Mimi wakati nacheza mpira kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nafasi mbili nilikuwa nazipenda sana. Mimi napenda kucheza midfield au napenda kucheza center half. Umeona, kwa sababu napendaga sana ile oya mwanangu kaba yule fanya hivi, unajua zile, mimi napenda sana yani kwenye mpira. Lakini nafasi zaidi nilikuwa naipenda sana ni midfield.
Tamthilia ya Dunia imefungua maisha yako kwa namna gani, ama imebadilisha kitu gani katika maisha yako?
Cha kwanza kabisa kwenye dunia, unajua watu wengi sana wakianzisha biashara waga wanapiga hesabu moja kwa moja ya kufanikiwa. Kumbe unaweza ukakuta unafanya biashara afu hiyo sehemu ambayo unafanyia biashara unaweza ukakuta labda hiyo biashara isifanikiwe, ukajikuta afu umetia hela nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni hasara, au sio bwana? Lakini sasa mimi nachotaka au nachopenda kusema kwenye dunia mpaka sasa hivi, kitu ambacho naweza kuringia, hata kama naweza kusema bado sijapata mafanikio makubwa ya kifedha, kwanza kuwepo tu kwenye dunia yenyewe ni faida kubwa sana.
Umeona, kwa sababu kwanza imenikutanisha na watu wengi sana, mmoja wapo hata ikiwa ni wewe. Umeona, lakini pia imenikutanisha na watu mfano kama nilivyokuambia, kama Manyanya ya brother yuko vizuri sana, mtu mmoja smart na anajielewa na anajua nini anachokifanya. Umeona, kama Mudi Muzungu, Amani Chachiboy mwenyewe, umeona, kina Cindy, kina Mati, watu makini yani, ni watu ambao natamani na namuomba Mungu niendelee kufanya nao kazi zaidi. Kina Irene hao kama anavyokwambia, umeona, Mahbuba, umeona. Yani kusema kweli dunia imenikutanisha na watu wengi sana, wengi, na wengine nakutana nao nje ya kazi, umeona, kwa madili tofauti tofauti, umeona. Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru Mungu pia kuwepo kwenye dunia. Kama unavyojua dunia inaweza ikanifanya pia nikaizidi kuijua dunia.
Mtaa umekupokea vipi mara baada ya mapokezi makubwa sana na watu kumuona Mndeme midfield Kisheti mzee wa kujipigia mipasi yake? Mtaa umepokea vipi?
Kiukweli yani ukizungumzia mtaani yani kuna muda mpaka unaweza ukasema unatamani tu uwepo mtaani. Sababu mimi mtaani kwangu kwanza wanajua vizuri kama mimi ni msanii. Umeona, wanajua vizuri kama najishughulisha na masuala ya sanaa, unaelewa hivyo. Umeona. Kwa hiyo hata masuala haya ninayofanya sasa hivi napokea support kubwa sana kutokea mtaani kwangu sana tena. Yeah.
Katika tamthilia ya Dunia kuna situation yoyote ama kuna kitu chochote kilitokea ambacho labda kikakufanya hata ujute ama yani changamoto yoyote?
Changamoto ambazo unazokutana nazo kupitia dunia, unajua kama anavyokuambia ili neno midfield kisheti mzee wa bakola, sometimes unaweza ukakuta, kwa sababu si bado hatuna maisha ya kiivo, unajua, afu usafiri wetu si madaladala. Sometimes unaweza ukapanda daladala afu ukakuta ile kapanda mtu mzima ambaye wewe unastahili kabisa kumheshimu na yeye akuheshimu, lakini unakuta yule mtu mzima anakuambia, ah, wewe ndo midfield kisheti eh, basi ndo mzee wa bakola, sasa twende sasa ukanichape hizo bakola zako sasa nione yani.
Ni wa mama
Alafu mtu mzima sasa unaweza ukakuta, au unaweza ukakuta mdada sometimes unashuka na yeye anashuka, anakuambia mimi nilikuwa nishuke kituo fulani, lakini kwa sababu umeshuka hapa na mimi nimeshuka, mimi mwenyewe nataka niingie kwenye timu yako yani, unajua kwa sababu ya timu yako ile unavyopiga jezi vile, alafu unavyojipigia mipasi yako yani mwenyewe ndo vitu vangu yani, unajua basi yani da kuna muda kweli unaweza ukacheka, lakini afu ukija ukiangalia unakuta yule mtu uko serious yani, umeona, sio kama anatania kile kitu. Unaweza ukacheka ukajitahidi kumzuga nini, lakini yule mtu anakukazia yani, umeona.
kwamba anataka kweli umpigie.
Yani kweli yani anajua yale mambo wewe ndo mambo yako kweli yani. Unaona wewe si ndo mzee wa vitu vangu na mimi hivyo ndo vitu vangu yani. Sasa leo unaambia kitu yani twenzetu sasa. Ah basi yani unasema Mungu wangu. Yani huyu ina maana ananiona kweli mimi haya ndo mambo yangu au vipi yani? Basi unajitahidi yani utafute kila njia ya kumfanya umkwepe, kweli unamkwepa, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo katika kero ambazo unazokutana nazo mojawapo ni hiyo yani. Yeah.
Unajuta kwa namna yote kuwa katika tamthilia ya Dunia?
Mimi sijutii kusema kweli. Yaani kwa kujutia kuwepo kwenye dunia kiukweli sijutii. Umeona, kwa sababu kama ninavyokuambia dunia kwangu imekuwa kama ndo ufunguo yani kwenye maisha. Ya, hata kama nilifanya mambo mengine au kazi nyingine, lakini kuwepo kwenye dunia kwangu kuna faida kubwa sana.
Watu wanakukubali sana, watu wamekufurahia sana kutokana na namna ambavyo umewakilisha maisha ya kawaida ya vijana na jamii kwa ujumla, watu ambao kwenye ndoa na nini na nini. Unapata nafasi hapa leo ya kuzungumza na Watanzania, mashabiki zako na hata ambao sio mashabiki zako, una neno gani labda la kuzungumza?
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua sanaa ni upendo, sanaa mapenzi, afu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Wasanii tunapenda sana kutumia hilo neno. Cha msingi watu watusupport sana, kwa sababu kwanza sanaa ni ngumu. Umeona, tunafanya mazingira magumu, sometimes tunashuti mvua yananyesha. Umeona, washabiki wetu na wapenzi wetu kwanza pia watuelewe, kwa sababu sometimes unaweza kukuta labda imechelewa kutoka kipande katika hiyo wiki, basi wakuta wengine wanatoa matusi namna gani vipi, si unajua zile, au wengine kuna yale matangazo ambayo yanayotokea yale, unajua basi wengine utakuta wana complain, wanakuambia sasa tunataka sijui na nini, wakati kumbe yale saa nyingine yale matangazo ndio yanaweza kutana na support hata ile kazi yetu sisi inaendelea kufanya, inaendelea kwenda, afu wewe uelewi mazingira kama hayo, lakini watu wanaongea. Kwa sometimes mimi napenda sana kuwazungumzia mashabiki wetu, yani wawe wavumilivu yani, afu watuelewe kwenye nyakati zote ambazo tunazozipitia, na kikubwa waendelee kutusapoti, umeona ya, na tuwe nao pamoja kwenye dunia na kwenye kazi zingine pia tunazoendelea.
Yeah.
Okay, Bwana MNDEME, mimi ni kushukuru sana kwa time yako, lakini pia nafurahi kwa jinsi ambavyo umenikarimu, umenikaribisha na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, na mimi nakushukuru sana ndugu yangu, kwa sababu kuna wasanii wengi wenye uwezo zaidi ya mimi, umeona, lakini umeweza kuniona mimi na umenitafuta mimi na tumeweza kukaa kuweza kuongea kwa pamoja. Hata mimi nikushukuru sana, yeah.